Kwa jina naitwa Mahmud Mohamed Musa, ni mstahiki meya wa jiji la Zanzibar. Kwa kweli mradi huu zinatokana na juhudi za waheshimiwa marais. Ulishajihishwa na kuhamasishwa zaidi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwani baada ya jitihada za kwenda kuingia katika ushindani na kuweza kushinda na hatimaye tukaweza kuibuka kidedea, tukaanza kupata zile fedha ambazo zimesababisha sisi kama viongozi wa Baraza la Jiji la Zanzibar tukakaa pamoja tukapanga mipango iliyokuwa endelevu ili tuone kwamba vijana wetu wananufaika vipi na huu mradi ambao upo. Kwa kweli mradi huu wenyewe huko mazungu walivyokusudiwa, walikusudia kwa mkoa wa Mjini na Magharibi. Lakini tulivyoona kwamba mkoa wa Mjini na Magharibi ndio kama tunavyouelewa sote ni watu wa mjini, tukaona tujiongeze sisi kama baraza la jiji ili tuiongezeshe mikoa mingine, mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini, na tukaweza kupata katika vikundi kama tulivyozungumza mwanzo pale, vikundi 16 tukapata vikundi 9, tukapeana taaluma, tukavielekeza, mwisho tukaviwezesha na hatimaye vikafanya vizuri. Na baada ya kwamba wao wameneemeka na kuona kwamba kweli huku tunakokwenda hatupotezi, wametutia katika ushindani wa mara ya tatu. Nao pia tuna matarajio wakati wote kutoka sasa tutaweza kupokea dola za Kimarekani milioni 1 ili sasa tuweze kuviwezesha vikundi 100 katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Tumefanya hivi kwa sababu ya kwamba wale mamea wenzangu ambao nakutana nao kule duniani, wao utakuta mea ana watu katika jiji lake watu 62 milioni. Wengine wana watu milioni 50, wengine milioni 30. Mimi nikitizama na watu 900,000 ndani ya jiji langu. Lakini kwa Zanzibar nzima tukichukua tuna watu milioni 2. Tukaona kwamba bora neema hii tuizungushe katika maeneo yote ili sasa Wazanzibari wote waneemeke na neema hii ambayo kidogo tulikuwa tunaendelea kuipata kwa manufaa mapana ya vijana. Mpango wetu kwa vijana ni kuanza kuwahamasisha kama ambavyo ile Blue Bacteria Therapy ambayo imekusudia au Youth Climate Action Funds ilivyokuwa inakusudia, ni kuona kwamba vijana wanatumia uwezo wao wa ubunifu katika kubuni mambo mbalimbali na hatimaye kuweza kufanya vitu ambavyo vitawapelekea hata wao katika future yao waje wajione kwamba tayari waliwezeshwa katika maskuli yao kupitia katika miradi kama hii na mingineyo, lakini sasa wanaanza kujitumikia na waone kwamba wanaendesha maisha yao kwa kupitia katika masuala kama haya. Kwa kusema kweli, serikali kama serikali haiwezi kuajiri vijana wote hao, lakini kama kijana wakati anasoma shule na akaweza kujituma mwenyewe, akaona jambo hili linaweza kumletea tija, huenda baadaye akafikiria namna bora ya kuendeleza lile jambo na maisha yake yakaweza kuwa safi kama ambavyo wengine wanaendelea na maisha yao na hatimaye sasa hivi wanaishi maisha mazuri.
Naitwa Twahiri Mtumwa Makame, ni mwenyekiti wa mradi huu wa Mronge katika shehia hii ya Monduli, kijiji cha Makufuli. Tunataka jiji letu la Zanzibar liwe jiji lote la kijani. Hasa kwenye eneo hili ama kijiji hichi cha Makufuli, tunataka tutengeneze kijani kitupu ambapo kijani hicho kitakuwa ni cha mronge. Kijani ambacho kitaleta mazingira mazuri, kitaleta hewa safi. Pia kijani hicho kitaingiza faida na mapato kwa vijana ambao wanasimamia huo mradi. Mzia mronge kutoka juu mpaka chini ama kutoka chini mpaka juu, wote mronge ni faida. Faida yake ni nini? Ukiacha faida ya hewa na utunzaji wa mazingira, lakini tukizungumzia majani yake ya mronge, faida ya kwanza ni mboga. Watu wengi wamezoea kuwa wanapika majumbani, wanatumia ni mboga ambayo ni nzuri sana. Hata madaktari wanawashauri watu watumie mronge, mboga ya mronge kwa sababu ni nzuri. Pia yale majani yake ukiyasaga, ukipata ule unga wake, unga wake kwanza unauzika. Kilo moja ya unga wa mronge unauza shilingi 15,000. Pia unga wake ule ni tiba. Ni tiba kwa watoto wachanga, pia ni tiba inasaidia msukumo wa damu kuwa vizuri. Pia unga ule una vitamin tofauti tofauti, ikiwemo vitamin C. Sawa. Kwa hiyo una faida nyingi. Pia kokwa zake ama ni zile mbegu, zile zina faida nyingi, zinatumika katika tiba tofauti tofauti. Maua yake yanatumika katika tiba tofauti tofauti, hususan tiba za miguu. Kwa hiyo mronge una faida nyingi. Mizizi yake pia inatumika katika tiba na masuala mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo mronge ukiuangalia juu mpaka chini unakuta una faida nyingi sana. Pia
Katibu wa mradi wa Mronge ambao upo katika jimbo la Welezo, shehia ya Monduli, kuzindua mradi wetu ambao tumeuanzisha kuanzia mwezi wa 6 na utakuwa ni mradi wa miezi 6 kwa muda wa awali, lakini utaendelea. Na lengo la mradi ni kutengeneza jiji liwe la kijani ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Tutapata Tiba kupitia huu mronge. Pia tutapata kuendeleza uchumi wetu, maanake vijana wengi watajikwamua na jambo la ajira ambalo pia ni janga kubwa ambalo wananchi wanalililia. Kwa hiyo tukiunganika kwa pamoja, tukiushughulikia mradi wetu vizuri, basi mafanikio yatakuwa mengi.
Mwanaanu Abdallah Mahmud Muhammad ni mjumbe au msaidizi wa klabu ya mazingira. Nawaahidi ya kwamba tutatekeleza mradi huu na pia tutafata yale ambayo tumeambiwa. Tutaimarisha jiji la kijani. Tunapopata taaluma hii, basi tuwaelekeze na wenzetu ambao kwa hawajapata ili waweze kujua jiji la kijani linavyopendeza.